Yes, zikiwa zimesalia siku chache kuelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunafahamu kwamba kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wengi huwa tunajitakasa kwa sababu huwa tunarudi na kuzungumza na Mwenyezi Mungu wetu kuhusiana na yale yote ambayo tumekuwa tukimkosea na hata kuzungumza naye kuhusiana na mahitaji ya moyo wetu. Sasa kabla ya kumrejea Mwenyezi Mungu, lazima kwanza uzungumze na wanadamu ambao huwa uliwakosea na huenda wakawa na kinyongo na wewe kupitia yale ambayo wewe uliwatendea kwa namna moja ama nyingine. Sasa hii leo na kukutanisha na mdogo wake Diamond Platnumz. Huyu si mwingine ni Esma Platnumz, ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: binadamu huenda tukakosea kwa bahati mbaya au makusudi, na hata shetani akaja kwako kwa majaribu na ukashinda kwa nguvu zake. Katika kuelekea mwezi mtukufu kuna mengi niliwakwaza mama yangu, ndugu zangu wa karibu, kaka zangu, nikiwa nyie mna vinyongo, hata funga yangu haitakubaliwa kwa Allah, na waahidi nitakuwa dada bora kwenu. Akaandika I'm sorry, afu akamtagi Mama Dangote, akamtagi Romy Jons, akamtagi Diamond Platnumz, akamtagi Idi Santon, pia akamtagi Lika Domomo. Lakini pia Esma hakuishia hapo, akaendelea kuandika hivi: thank you Rav, wewe ni bora mwenye ushawishi na una maneno ya busara na una hofu ya Mungu. Akamtagi Zuchu kwa maana kwamba yeye amehusika kwenye mchongo wa kumuomba msamaha ndugu zao. Sasa kama unakurudisha nyuma kidogo, tunafahamu kwamba wiki kadhaa zilizopita Esma Platnumz kupitia Insta story yake aliposti wimbo wa Singel Again wa kwake Harmonize, akionyesha kufurahia wimbo huo na kuonyesha kwamba anafurahia kwa namna gani alivyo single. Tunafahamu kwamba Harmonize aliondoka kwenye record label ya WCB ambayo CEO ni kaka yake na Esma Platnumz. Sasa kukaonekana kama vile hakuna maelewano fulani hivi. Sasa ikawa vipi Esma Platnumz anakuja kuzungumza na watu ambao hawana maelewano mazuri na ndugu yake sasa Diamond Platnumz. Sasa akaonekana kama vile ameikwaza familia yake kwa namna moja ama nyingine. Sasa akaamua kupitia funga hii ya mwezi mtukufu Ramadhani kuwaomba ndugu zake msamaha kwa yale ambayo yalitokea na kutaka yaishe na kuahidi kuwa ataendelea kuwa dada bora. Sasa na kupitia kidogo kwenye uwanja wa comment, tunafahamu kwamba Esma Platnumz ana mashabiki zake. Sasa wengi wamekuwa na mtazamo tofauti juu ya kile ambacho Esma amekifanya. Huyu anaitwa Sabas Abdallah ameandika hivi: yani ununue regi alafu tucheke. Akaonyesha emoji za kulia. Tunafahamu kwamba ukisoma hii caption, kwenye hii caption ambayo Esma ameposti akiomba msamaha ndugu zake, yuko ndani ya gari yake jipya aina ya Range ambayo amenunua na amekuwa akitamba nalo sana mjini, na ameonyesha kwamba ni kwa namna gani mwanamke anaweza kupambana peke yake alafu akazifikia ndoto zake. Lakini pia miongoni mwa comment ambazo zipo kwenye ukurasa wake wa Instagram ni pamoja na Kamira, yeye ameandika familia ya laana hii, mabinti hawajitambui tu, wanaendaga kubeba mikosi. Huo ni mtazamo wake. Lakini pia comment nyingine ni ya kwake Frank Peter, yeye ameandika mzee Shamte vipi, hayupo kwenye familia, afu akaonyesha emoji za kucheka. Lakini pia comment nyingine ni kutoka kwa Halifa Idoa, yeye ameandika hivi: mama mama Esma Platnumz we kiboko. Yes, tuambie maoni yako juu ya kile ambacho Esma Platnumz amekionyesha ama amekifanya kuelekea kwenye mwezi mtukufu Ramadhani, kuonyesha kwamba yeye bila kupata msamaha ndugu zake, funga yake haiwezi kupokelewa kwa Mwenyezi Mungu. Tuachie maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunapatikana kama Kasi Media TZ. Haracho boy Yusuf JR.